Ndio ambao unaweza kukuta labda unakuta eneo fulani watoto huwa wasomi. Watoto wote wanaamkaga mapepo. Akija mtu anasema kwenye vipindi vya dini tuanze kuombea watu, wazazi wanakasirika. Nashangaa wazazi wanasema hakuna, hatutaki maombi, acheni watoto. Hakuna, waache tu hivyo hivyo. Hiyo nafikiri kwamba ni wazazi hawataki. Sio wazazi. Yaani ukienda kugusa maeneo ambayo walikuwa wamefanya vitu vyao, wanaweza kuwafanya hata watu wakufukuze. Yaani watu wanaweza wanakwenda kuwatupia watu tena mapepo mengine, tumuondoe huyu mtu aondoke hapa. Mfano mdogo wa kuagiza ni Yesu alipokwenda kwenye nchi ya Wagerasi. Si unafahamu?
Mm.
Hapo tunaweza kuendelea. Yesu alipokuwa katika nchi ya Wagerasi, alimtoa pepo mmoja, alitoa jeshi la pepo kwenye mto.
Mm.
Wale pepo wakaenda kwenye nguruwe, wakawapelekea nguruwe kujiua, sio?
Nguruwe. Mm.
Walipotoka, maandiko yanasema wale wachungaji wa wale nguruwe wakaenda wakawapasha habari kilichotokea. Walipokuja wale wananchi, baada ya kusema tunashukuru Mungu, huyu mtu alikuwa ameteseka sana, kwa sababu maandiko yanasema alikuwa akifungwa minyororo, anaivunja. Anavunja minyororo. Unajua kuvunja minyororo? Mwanadamu avunje minyororo. Unajua minyororo chuma? Watu wakimshika hakuna kamatiki. Anakaga zake makaburini. Baada ya kumpongeza Yesu na kumshukuru Yesu, walimwambia, Biblia inasema wakamsi. Sio tu walimfukuza, wakamuomba, wakamsi aondoke. Achana sisi. Ondoka huku Yesu, umeshafanya mwenye, nenda. Baada ya kumshikilia labda asaidie vichaa waliobakia. Baada ya kumsaidia awasaidie kuondoa matatizo, walimfukuza. Unajua kwa nini walimfukuza? Ni kwa sababu yale mapepo, hata wale nguruwe kuanguka kwenye maji, sio kwamba ni nguruwe walikataa kukaa na pepo. Of course huwa sometimes inatumia kwa challenge watu wana sema wengine wanasema wewe unakubalije kukaa na pepo wakati nguruwe tu alikataa, akasema bora tufe. Lakini anyway haikuwa hivyo. Unajua kilichotokea? Walipoingia kwa nguruwe, walikwenda kuwaua nguruwe ili kuleta matatizo, ili kwamba sasa watu waseme huyu Yesu sasa kama tayari nguruwe karibu 3000 wamekufa siku moja. Vipi akija kaa wiki nzima? Siku ataisha. Mbuzi je? Tutakuwa hatuna kitu tena. Kwa ili kusambaza ile habari mbaya kwamba Yesu mwe makini na Yesu. Yaani unaweza ukajikuta tumekuwa maskini. Sio wao, ilikuwa ni taarifa pepo anasambaza ili Yesu afukuzwe asipokelewe. Umeelewa sasa?
Mm.
Kwa hiyo kuna watu wa giza ambao wana influence. Unakuta eneo ni eneo la maskini peke yao. Sikia eneo kama Tandale kwa Mtogole, sio kwamba lilipaswa kuwa eneo la maskini. Pale kuna watu ambao wana control system ya umaskini. Mtu akihamia tu anaanza kuwa na akili kama za Tandale. Alikuja kabisa, aliona kabisa kulikuwa na maji. Akija afikiri mpaka mvua ianze kunyesha ndio anaanza kuchota maji ndani na mwaga nje. Hawezi kutengeneza hawezi, anaanza kufikiri kama Tandale. Mtu anakwenda kwenye eneo ambalo watu hawajengi. Jiulize, hata kama wakati unatafuta maeneo sasa kuna maeneo huku yanapatikana, ukaenda afu ukakuta karibu mapagari yamejazana. Mtumishi wa Mungu, kama una Mungu usiende. Kwa sababu na wewe uende uweke hata msingi wewe. Hiyo nguvu inafanya watu wasijenge, unafikiri ni ndogo? Mapaga hiyo ukitaka sehemu rahisi nzuri, ni kama huku. Kama moja ameporomosha. Huku maneno lazima yaje. Angalia, yaani sisi tuko katikati ya nyumba. Unajua kabisa huku pamesha, huku tayari kuna mageuzi makubwa yameshatokea rohoni. Hata unapochagua kiwanja, mtumishi wa Mungu, hata kama ni cha bei ndogo, angalia ni wapi. Tofauti na hapo ununue ili uuze labda. Ila kama unataka kukaa, hakikisha kabisa unajua au mawili uwe na unajua kabisa nitafanya vita, nitashinda ile eneo, nitabadilisha eneo. Tofauti na hapo hakuna. Hao ndio wanaokuwa na monitor maisha ya watu kwa kuwa giza. Yaani ndio wanaoangalia na angalia. Kuna kanisa fulani limekuja. Aha, sawa. Sijali. Nitakachowafanyia hawa wataondoka. Hivyo unajua kuna makanisa mtu anaamka asubuhi anakuta watu wamekuja kanisa. Ipo hayo mambo. Yaani mtumishi anakuja kukuta wamekuja kanisani. Kesho wamemwaga damu kanisani.
Mm.
Yaani mara nyingi kwanza ni proof ya udhibitisho kwamba hujaitwa. Hakuna Mungu. Tusidanganyane, hakuna Mungu. Yaani mtu anakuja kanisa, mtu anakuja kukunya hapa na anaondoka kwa amani. Kunya. Kabisa. Kanya kabisa kaweza. Hapana, hapa hakuna Mungu, mtu Mungu. Kabisa. Sio hiyo tu, hata kwenye maduka unakuta kwa mfano duka la mlokole, asubuhi unakuja unakuta mwaga madamu kwenye mlango wako. Ni ishara kwamba kuna matatizo kwenye maisha yako.
Mm.
Hao ndio wanaofanya vitu kama hivyo. Akija mtu mwingine ambaye anataka kuleta changamoto au ambaye hayuko kwa chini ya shetani na utendaji wa kazi, sio atumie uganga, atumie uchawi, atumie wanakuchungulia waone kama umekaaje. Ukiona wewe ni wa kawaida wanakusumbua. Niliwahi kutoa mfano, si nilizungumza na nani? Kuna wakati nilipokuwa nimekuja huku, mimi nilikuwa napenda sana kucheza draft. Niliwahi kwenda kucheza Usukumani draft huko hapo Bandeza na kuheshimu. Nikaenda wanifahamu. Mgeni mgeni, unajua kwenye vijio vya draft mgeni ndo wanakuwa wanamwacha mgeni, wanampa rena wa kwanza. Mwache mgeni kacheze na kila mtu mgeni ili wakufunge kweli kweli. Sasa nikaingia wa kwanza nikamfunga, wa pili nikamfunga, wa tatu nikamfunga, wani hey, kijua ikataharuki, wataalamu wakaingia wakafungwa. Baadaye nafikiri mmoja akatoka akaenda kuambia watu mgeni kaja. Akasumbua. Aliyekuja ni mtu mmoja hivi, akafika pale ndo anamuogopa. Kwanza anacheza huku anatukana, ana matusi. Na hakuna kujibu hata kurudisha. Unajua matusi kweli kweli anatukana. Kwa akaja akakaa. Na huyu ndo alikuwa anawasumbua. Sasa tayari nishamfunga hata unajua hata anapopanga kazi tayari nishafunga. Tukamsikilize. Huwa ni michezo mitatu draft. Wa kwanza akafunga. Akasema alitangulia na basikeli ya miti, sio nini. Wa pili saa. Na mimi nyingine. Anaendelea kuongea, huyu nainuka naye, nikamwambia unainuka peke yako. Cheza sare, akatoka nje, akaanza kujiuliza. Na anakaa pale ana tule tudude twa kuhesabu, si unajua? Zile nani za wenzetu. Anahesabu tu. Anatembea, sio imemuuma sana maana huwa afungwi. Wengine wakiingia na wafunga, anaambia baada ya muda kama dakika 15 akaja na conclusion. Akaambia hapa hakuna kumfunga huyu. Huyu ni mchungaji.
Eh?
Yaani ambacho nilishtuka, amenifahamu hapa wakati ni mgeni.
Mm.
Alikuwa na search. Sasa hapa ndo mtandao umeshika. Unataka ujue watu sio watu.
Ah.
Unajua kusikia kuna maeneo wanasema kabisa hapa mtapitisha barabara mpaka muone wazee.
Mm.
Usije ukafikiri kwamba eti wale ni wazee, sio wazee, wale ni wachawi. Wale ni wawakilishi wa shetani kwenye lile eneo. Unakuta mtu eti kuna baadhi ya maeneo nilisikia inajengwa barabara, makaburi yanahamishwa, kesho unakuta amerudi.
Yes, of course.
Unasikia?
Yes.
Mtu umekatwa, unakuta kesho umeota, umerudi pale pale umeota.
Mm.
Mpaka wazee sijui waje wafanye matambiko. Wale sio watu, ni wawakilishi wa shetani, wanaitwa wakuu wa giza sasa. Kila mahali wapo, maofisini wapo.
Mm-hmm.
Hakuna ofisi ambayo ina wakuu wa giza. Labda kama ni ya mlokole 100 kwa 100, na warokole wenyewe hamna hela. Warokole mambo ya maendeleo hawataki. Kwa hiyo kusema mtu aanzishe kabisa kampuni yake afight ashinde. Akianzisha anaye anaanza kutoa rushwa, anaanza kuonga, kwa hiyo shetani ameshaingia kwenye kampuni tayari.
Okay.
Njia za panya, ujanja ujanja, uuni uuni. Kwa hiyo hata kama inaitwa mlokole lakini ya ujanja ujanja. Ikifika muda wa kuuza ana EFD mashine atoi risiti. Kama ni kitu cha 180,000 anasema nipe 18,000. Mlokole huyo. Hapo nataka utafaulu kushindana na wataalamu pale. Utaendelea kuwa medium, low. Yaani anakaduka kake Kariakoo, anaka frame kamemshinda amefunga. Ndivyo ambavyo walikuwa wanaendelea na story hizo. Sio wewe utaamua kutembea katika njia ya.
Hmm? Ah, ah, no.
Lakini ndicho kinachotokea sasa.
Endelea tu.
Kwa nini warokole wanashindwa biashara? Kwa nini wanashindwa kuendelea? Kwa sababu kuna upinzani. Sasa kama ukishajua kuna upinzani, lazima usimame kwenye viwango vinavyotakiwa. Tofauti na hapo utoboi. Unanielewa?
Mm.
Wale wakuu wa giza. Juu kidogo kuna watu wanaitwa mamlaka. Alafu juu kabisa kuna watu wanaitwa falme. Kwenye Efeso 6:10 wameanza falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi. Sasa mimi nimetoka chini kueleza pepo na ufahamu tayari.
Mm.
Wakuu wa giza umeshajua ni watu wa namna gani?
Yes.
Inawezekana kana katoto tu kabisa kanasoma shule. Lakini kakisema neno hata mkuu wa shule anapitisha hilo hilo. Kachawi.
Yaani kabisa unakuta labda serikali mtaa fulani inapitisha jambo, lakini sasa muongee na mzee fulani pia naye aseme. Huyo sio mtu. Huyo ni mtaalamu. Najua umeelewa hadi hapo.
Mm.
Tulipokuwa kama mchungaji anafahamu, kuna nyumba fulani ilikuwa katikati ya, kuna nyumba ya mkuu wa wilaya hapa, fence inapoishia inaanza nyumba nyingine hapa, halafu pembeni kuna nyumba za mbunge kwa sasa hivi wa Kahama mjini anaitwa Kishimba, ziko pale. Kwa hiyo nyumba ilikuwa ikaliwagi na mtu. Kila mtu akiingia, mwezi ni mwingi, unaacha hela yako. Tukahamia sisi, tukakaa, wakashangaa tumekaa.
Ah, hata baba.
Muda unaofuata, baada ya muda Mungu akaja kusaidia kujua tafsiri. Wakuu wa wilaya wanakaa pale, eneo la wakuu wa wilaya.
Ah.
Mkuu wa wilaya wa serikali, mkuu wa wilaya wa kiroho na mkuu wa wilaya wa wananchi ambaye ni mbunge.
Ehe.
Ndo mambo yanavyokwenda rohoni. Kwa hiyo kuna wakubwa rohoni. Unafika sehemu hata mtu mjui eti anakufahamu. Acha nikuonyeshe kwamba haya mambo ni halisi. Mama mchungaji anafahamu, nafikiri hapa Sadia anafahamu. Kuna binti kanisani, ili kuthibitisha kwamba haya mambo ni halisi. Binti kanisani alikuwa anapita nyumbani kwao, mitaa ya nyumbani kwao, anatoka kanisani ibada ya jioni, tulikuwa na madarasa wakati tumeanza kanisa. Amepita kama hatua chache, moyoni akajisikia ageuke nyuma. Anageuka nyuma, anamuona bibi mmoja yuko busy anachota nyayo za miguu yake.
Ah, ah.
Sasa dada kwanza akaingiwa na hofu, sitakuwaje, ananichota nyayo? Akasema hivi, utajijua umechota nyayo za mchungaji Dickson.
Ehe.
Unajua kilichotokea? Yule bibi alisema, ninaomba unisamee, usimwambie, usimwambie, naomba unisamee, usimwambie mchungaji Dickson, naomba usimwambie, nisamee mwanangu, nisamee. Akapiga magoti, nisamee. Nafikiri akaja na ushuhuda. Sasa nataka ujue sasa anamjua wapi mchungaji Dickson? Sasa kwani shida iko wapi? Kwani mimi nimechukua za mchungaji au nimechukua za kwako? Kwa nini? Kitendo cha kuhusianisha tu mchungaji Dickson na nyayo zake. Umechukua nyayo zake. Usimwambie, usimwambie. Nataka ujue kabisa haya mambo ya rohoni yapo, ni halisi. Ndio tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 13.
Mm. Mm.
Habari za wana wa Skewa.
Mm.
Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema na Wayahudi kadha wa kadha waliokuwa wakipunga pepo, ambao miongoni mwao walikuwa wana saba wa mtu mmoja kuhani mkuu Skewa.
Mm. Mm.
Walikuwa wakisema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na pepo.
Paulo.
Akawauliza, Yesu ninamjua, Paulo ninamfahamu.
Yes.
Ukisema Yesu namjua, maana yake itaonekana kwamba ni Yesu pekee ndiye anayejulikana rohoni. Yesu ninamjua, lakini hakuishia hapo.
Mm.
Na Paulo naye namfahamu.
Namjua.
Ukitaka kuelewa vizuri, sura ya 16 kuanzia mstari wa 13. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 13. Habari za yule mwanamke aliyekuwa na pepo wa utambuzi.
Mm.
Alipokuwa kila siku alikuwa anamuona Paulo na wenzake wanapita, anaulizwa, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai, wanahubiri habari za kweli. Jamani, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Hawamjui, hawafahamu. Wao ni watu kabisa wamekuja mji mwingine kuhubiri, lakini yeye anawatambulisha. Amewajuaje? Kwa sababu rohoni watu wanajulikana.
Mm.
Kama ambavyo watu wa rohoni nuruni wanajulikana, ndivyo ambavyo pia watu wa gizani wanajulikana. Kuna zamani kabla hata injili haijaenea sana na wokovu na makanisa kuwa mengi, kulikuwa na watu ambao mtu akikwambia tutaona, watu wanakuambia nenda kambembeleze, kaongee naye vizuri. Wamesha ziko wengi, yule mzee acheze. Hujasikia ilikuwepo.
Ah.
Hao ndio wanaitwa wakuu wa giza sasa. Sasa nisikilize, turudi tena kuanzia juu. Kuna shetani mwenyewe ambaye ndio mfalme wa ufalme wa giza. Sasa chini yake kunakuwa na watu wanaitwa wafalme. Wafalme ni watu gani? Wafalme ni watu ambao wana manage maeneo, alafu wanakuwa wanatoa ripoti kwa shetani. Wafalme ni mapepo yale ambayo yanafuata chini ya shetani.
Yana manage maeneo na yanakuwa na report kwa nani?